Maandamano yalishuhudiwa katika kaunti mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Kisii, vijana waliwavamia vijana waliojaribu kuharibu maandamano ya amani. Katika kaunti ya Embu, waendeshaji bodaboda waliwavamia viongozi ama kiongozi wao kwa kupokea hongo kutoka kwa wamiliki wa biashara ili kuwashawishi waendeshaji bodaboda kuzuia wahuni kuharibu mali yao.
Kizaazaa baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji kilishuhudiwa katika kaunti mbalimbali, ikiwa ni kutokana na maandamano yanaendelea kuzua hisia ibuka nchini. Katika kaunti ya Embu, waendeshaji bodaboda walivamia kiongozi wao kwa kupokea rushwa ili kuwashawishi wamiliki wa bodaboda kuwafurusha waandamanaji waliojitokeza mitaani. Kulingana na ripoti ya polisi, mmiliki huyo kwa jina Martin Kariuki alipokea kitita cha shilingi milioni 500 ili kuzuia wahuni kuvamia maduka na kugawanya pesa hizo kwa waendeshaji bodaboda kadhaa na hivyo kuwaudhi waendeshaji bodaboda ambao hawakupokea chochote. Katika kaunti ya Machakos, polisi walikabiliana vikali na waandamanaji waliojitokeza kupinga utawala wake Rais Ruto. Biashara katika eneo hilo zilisalia kufungwa na barabara kuu ikisalia kufungwa pia. Kwingineko katika kaunti ya Kisii, wahuni walivamiwa na waandamanaji baada ya kujaribu kuharibu maandamano yaliyokuwa yakiendelea ya amani. Wahuni hao waliojihami na rungu walijaribu kuwavamia vijana hao. Aidha, waandamanaji waliwashinda nguvu na kuwafurusha. Waandamanaji hao wametaja kurejeshwa kwa mawaziri waliokuwepo kama sababu iliyochangia machafuko haya yanayoshuhudiwa nchini. Maandamano haya sasa yanaendelea kuzua hisia mseto, hasa kutoka kwa viongozi ambao wamesema iwapo taifa litaendelea na machafuko haya basi kuna hatari ya kudorora kwa uchumi. Edward Nyamo, Runinga ya KU.